Sababu the first time nilikam hapa, manze nilikuwa nadhani kila msee ananidai. Unajua nilikuwa among the blacks kwa hii tao, hakukuwa na wase ma blacks wengi. So kila time ukipitana na mzunye anafanya nashindwa hawa form zao ni gani?
Yo, usitense. Sticky.
Me and Jam.
Usiwahi tense.
Yeah, masaa ni masaa 6 hapa Sato. Na leo ni siku ingine msee. Kama uliwatch the first episode ya A Kawaida Day in UK na uko tune kuwatch hii, wewe sasa umekuwa fam. Piga subscribe alafu sasa tuendelee, sio? Leo nataka ni washow place ya kwanza nilipelekwa huku wakati nililand. Yeah? Place fiti kuna kaa fine. Alafu nakuwa nawachapia stories za ukitaka kudate mzunye wa hapa UK ama na tabia zao, sio? Sababu the first time nilikam hapa, manze nilikuwa nadhani kila msee ananidai. Unajua nilikuwa among the blacks kwa hii tao, hakukuwa na wase ma blacks wengi. So kila time ukipitana na mzunye anafanya nashindwa hawa form zao ni gani? Kumbe hizo ndio salamu za hapa jo. Yaani ni tabia fulani siipendi. Kila msee ukikutana na anakufanya hizi ma fake smile ni too much manze. So leo tutaenda moja kwa moja mpaka the first place nilipelekwa huku UK, place noma, alafu ndakuchapia story zingine kadhaa, sio? Haya basi, safety first, tupige mshipi, tuhakikishe inakaa fiti kwa kamera, alafu tung'oe nanga, sio?
Nimeoga mwenzako nanukia very fresh tonight. Nimechoka kuwa single, yani nimechoka nyonga. Nina miaka 3 sijaguzisha mtoto, nipe chombo.
So nime have kwenda hapa nyuma kidogo, route ya nyuma, ndio nitafute parking ya free. Tuwezi lipia parking na kama kuna parking ya free mahali. So kuna kitu inaitangwa disc zone. Yeah. Ukikam disc inakaa hivi. Yeah. So hii disc iko na time, una set time yenye umekam. Sasa ni 12 15. Una set time yenye umekuja, umefika hapo ka 12, ka 12:15 hapo, yeah. Alafu unaiplace kwa gari. Alafu kama hapa inasema ni 2 hours no return. Ukipaka hapa for 2 hours hakuna kurudi leo. So after 2 hours nafaa kuwa nimechomoka hapa nikaenda, otherwise nitapata ticket, na ticket si rahisi, inaweza come from 10K hivi ya Kenya kwenda mbele juu ya ka parking tu, ujinga. So nataka tutembee sasa mguu kalesa, tupige lap kwa hii tao yenye nililetwa kwanza, ma view za valleys nini, na tuchape story, sio? Kama venye unaona hii tower ina wasee wengi, so hii tower inaitangwa Ghost Town sababu most of the people hapa ni wazae, so wanakaanga mazombi na wasee uretire wanakuja kwa hii tao sababu ni kama ina noise. So tunaanza na the castle. Hii castle ilikuwa ya akina Queen. Ndio castle. Sasa imebaki tu ruins. So mtaani Knaresborough venye nimewashow. Kama venye unaona hii castle imekuwa hapa since 12th century. Hiyo ni akina guka za akina Queen ndio walikuwa wanaishi hapa. Ilikuwa one of the higher grounds za when fighting. Unajua kulikuwa na vita vita mingi.
So ilikuwa one of the higher grounds, ulikuwa unaweza kuona enemies from afar. Kama ulicheki ngoma yangu fulani ya Kimeru, nilishoot hii base. Inaitwa Mwendoa. Wamwona mwereva ine nko mwenda. Nilishoot hii place, lakini hiyo time kulikuwa na njeve. So venye nimekushow, hii ilikuwa higher grounds ya Maroyos kukam kujificha. Ilikuwa na advantage kibao sana, sababu unaweza ona enemies from very far. Nilikuwa nimewapromise nitawachapia story. So kwa wasee wote wanataka kukatia madem, wa mama, wa baba, wa UK, social life iko zero. So ukitaka kukatiana mnaingianga kwa ma dating website ama Tinder nini, hapo ndio utawaget. Wanakatiananga hapo, alafu wanachukuana wanaenda ma date to dinner party. Alafu another thing, hao wasee wa hapa, ai, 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 wanafikirianga tu kumake do, wa secure, wanaanzanga kusecure nyumba wakiwa wadogo. So ukisha secure nyumba unaanza kulipa mortgage ukiwa kidogo. Kwanza wanaanzanga kuwork wakiwa 16. Ukishafika 16 hapa ukiwa chuo, weekends unafaa kuenda job. Hiyo ni lazima uanze kuenda job kujitafutia ukiwa 16 manze. Kenya tungekuwa tulianza kupata do tukiwa hapo, tungekuwa tumejaa kiburi. Hey. So at 16 unafaa kuwa umeshika job na ukaanza life. By 20 unafaa, most of them wanaanzanga kulipa mortgage. Wakishamaliza chuo wanapata job haraka haraka. Job huku ziko mingi. Ukishaanza kulipa mortgage, which is cheap hata kushinda rent, utakuwa na advantage sababu unalipa mortgage, hii keja itakuwa yako na ni cheaper kuliko kulipa rent, sababu rent naye hapa ai, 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 kitu ingine. 3 bedroom unalipa kama £900. £900 ukiconvert into Kenyan, hiyo ni 180K hivyo, 180 ama 190, karibu so mboexe manze kila mwezi. Hiyo ni rent, lakini mortgage utalipa so tano, almost half the price. So kununua nyumba hapa ni cheaper kuliko ku rent manze. So wakishalipa mortgage, the next thing wanafikiria ni kwenda holidays peke yake. Hawana life ingine ya kufikiria, holidays tu. Utasikia wasee wanaenda Spain, ndio unakutanga wamekuja Kenya huko, unaona ni kama wako na kakitu. Wasee wananga kakitu, wamesevia hiyo trip. Ni vile wakikuja huko sasa, hii pesa yao ni mob, ni akikam na £500, hiyo ni kama £500, hiyo ni 100K. Hiyo si pesa mingi hapa. So akikuja ame expect ku spend kama £2000 pale Diani, wapi, Masai Mara, alafu akifika anakuta bei ya huko iko chini, Airbnb hapo wanalipa tuseme ka 10K ikienda sana, na huku wamezoea kulipa Airbnb, wamezoea kulipa 50K, unacheki? So unakuta wanaona hiyo do si do mingi, so wako na extra ya kurusha rusha around. Unadhania wase wako na do, wako na do Kenya, hawana do huku. Huku amortgage tu kanyumba, life ya iko hapo. Wakishapata nyumba, hizo pesa ingine extra zote ma holidays, hawafikiri kitu ingine, hawainvestingi. Most of them hawainvest, ni kiasi sana, percentage kama 1% hivi ama 2% ndio uinvest huku, sababu wanajua hata wakishazeeka gava itawachunga. Ukikuwa msick, hosi ni sare, chuo ni sare, so utasevia tu. Kama unataka kupata mtoi utasevia mtoi. Hiyo ingine kuenjoy, ukizeeka gava itakuchunga manze. So venye gava ya huku work, kama wewe ni mzae Uko na nyumba sawa, una sign ma document, unasema watakuchunga kiafya, kifood, nini, kila kitu, lakini ukisha dedi wachukue keja yako. So kuachiana makeja huku haikuangi sana, wanachianga gava. Gava nayo inachukua hiyo keja inaiuza ama inaifanya ya kanjo. Wenye wamezeeka pia hawana mahali ya kuishi au kusecure keja yao, wanapewa hiyo keja na gava. So inakuanga kama una kakitu, wewe ndio utabenefit sana kwa gava. Kama una kakitu, gava itatumia, inataka utumie hiyo kakitu yako, ikiisha ndio wacome in. Unaget? So kama uko na mali, itabidi umeuzauza mamali, uchunge health yako, pesa ikikata ndio sasa wanacome in. Anyway, tulikuwa kwa dating. So huku I think ni njeve ndio inafanya wasee wasikue social sana, sababu most of the time wamejifunga indoors, na with the technology sasa kila kitu imerudi kwa mkono hapa, matext, machat, nini, so wasee watakatiana huko. So kama unataka mzae, unataka mdem, mdenge, inabidi tu umeingia online upate wasee huko. Nikisema this is one of the most beautiful towns, unaelewa kwa nini. Yeah, the views yani ni amazing. Mi sijaiona place nice kama hii. Sijui kwa nini nilifall in love na hii place, lakini according to me hii place inaweza mbaya. So hope umeenjoy hiyo story ya hii place inaitwa Knaresborough, na nafurahi sana kuwa una watch hii episode ya A Kawaida Day in UK, na tomorrow naishia show ingine amazing big sana ya msanii big sana hapa UK, concert msee, na huyo msee alisell out kitambo, alisell out mwezi 2 months ago. So naishia hiyo show na nitakuwa nakuletea episode ikiwa episode ingine ya A Kawaida Day in UK. So subscribe ndio usimiss manze, nitakuletea vitu mingi hapa, lazima tujue UK pamoja, sio wagwan.